Sikustahili, amenipa nipalime, nipamiliki, na panizalie matunda, na panizalie matunda. Mungu amenifanyia nafasi mahali ambapo mimi sikustahili. Amenipa nipalime, nipamiliki, na panizalie matunda, na panizalie matunda. Mungu
Mungu amenifanyia
Asante DJ. Ni wakati mzuri sasa, wageni walikwa, ninaomba tusimame wakati wazazi wanaingia. Simama na makofi, simama na kigelegele, simama na chochote ambacho Mungu amekujalia jioni ya binti yetu Happy. Ninaomba tusimame. Wanafamilia, vigelegele. Sisikii vigelegele. Sisikii vigelegele vyenu. Wakina mama, vigelegele mmeviacha wapi?
Pendeza. Mtoto amelinda ngozi yake. Mtoto chocolate, mtoto ajihusishi na biashara ya haramu ya mkorogo. Wageni walikwa, piga kelele kwa Happy. Sasa sisi tulokaa huko, mshike jirani yako, na wewe huku mshike jirani yako. Simama naye, simama naye kwanza, msalimie Kiingereza, mwambie how are you? Amekwambiaje? Najua kila mtu atapata mtu. Naomba kila mtu amshike mwenzake. Unamfahamu, mfahamu. Kilichotuleta hapa ni kitu kimoja tu. Natamani wote nyinyi wa huku mje huku, sisi wa huku tubaki huku huku, lakini tutazunguka. DJ tulete.
Upendo, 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 upendo. Upendo, upendo, upendo. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu.
Sema kigelegele chako.
Upendo wa Yesu.
Piga kelele za shangwe.
Amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Ya maisha yetu.
Hapo sasa.
The joy of the Lord.
Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, sante kwa ajili ya neema na kibali cha siku hii ya leo, kwa ajili ya binti yetu Happiness ambaye Mungu ametuheshimisha. Tazama akina mama tupo hapa kwa ajili ya kumwambia mawili matatu kwa ajili ya kuenda kuanza maisha yake. Mungu naomba ukawe mtawala na mmiliki wa sherehe hii, na utusaidie Mungu tumalize salama kwa ajili ya utukufu wako. Lakini Mungu mfanyikishe kwa ajili ya send off na kwa ajili ya harusi, ili jina lako liendelee kutukuzwa. Tawala wewe katika jina lako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Jamani, vigelegele kwa watu wanatoa na show kabisa.
Tuombe chakula, huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Kwanza mmependeza, mmevaa wote nguo mpya. Naomba makofi mengi na vigelegele tena. Mungu awabariki sana. Basi mwenyekiti, katibu pamoja na mweka hazina watakuwa wa mwisho kujitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa jina naitwa Stefania Pantaleo Masi, ni mwanakamati.
Anayepatia ni mjumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Kwa majina naitwa Consolata Kapinga Malimbwi, mimi ni mwanakamati na nimesimamia kamati ya mapokezi. Naona mmeingia vizuri.
Asante, ninaomba nikukaribishe katibu, baada ya katibu mweka hazina. Kama kulikuwa kuna makamu katibu basi anze yeye afu aje katibu, mweka hazina, mweka hazina, mwenyekiti atukaribishe, na ikipendeza kwa idhini yako mwenyekiti, kama tunaweza tukamaliza kabisa zawadi kwa binti yetu, nitafurahi kutokana na muda. Kama kulikuwa kuna makamu katibu, DJ sasa ngoja kusogeze kwa muziki, maana ulikuwa unaleta mengi.
Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohim, Mungu aliye karibu na watu.
Unalinga. Asante DJ.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Digna Kirita. Karibuni sana mwenyekiti kamati ya chakula. Mtakula mtafurahi.
Makofi mengi, uhakika wa kula upo. Asante, naomba nikuite mweka hazina, mweka hazina. DJ msogeze mweka hazina.
Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari Israeli, na kumbe zilikuwa.
Kwani makofi mmeacha wapi? Asante. Jessica, kwanza una fine. Unataka kulilia nini hapa?
Bwana Yesu asifiwe. Mmependeza sana. Karibuni. Kwa jina naitwa Jessica Matela. Kwenye kamati hii nilikuwa mtunza hazina. Asante.
Makofi mengi na vigelegele kwake. Karibu kabla mwenyekiti. Karibu dada, nilikukuta mapema sana.
Tunatamani tujue wewe ni nani. Mchungaji,
Hey, hey.
kama ni mwenyekiti, ni mwenyekiti? Ah, njoo.
Relax, we Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Asante. Ukicheka una mwanya. Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Mwangono, nilikuwa katibu wa kamati hii. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Ninaomba makofi mengi na vigelegele kwa katibu. Naomba sasa nimuite mama wa kiroho, lakini mama aliyekuwa amebeba jahazi lote hili mpaka leo tumefikia hapa. Ninaomba wakati anakuja makofi mengi na vigelegele vingi kwake. DJ msogeze.
Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake.
Asante DJ. Kiukweli mchungaji, wewe unanibariki. Haya, tuyaache. Tutaongeaga siku nyingine zamani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunayo kila sababu ya kuwashukuru wapendwa wetu tulipowaomba kuja, mmekuja kwa furaha. Mungu awabariki sana. Asanteni pia kwa michango yenu ya hali na mali na kutuombea mpaka tumefika hapa. Kama mlivyoona kamati tulikuwa hivi hivi, lakini ndio tuliofanya yote haya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tunapomtanguliza Mungu, mambo mengine Mungu anamalizia tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu amefanya yote haya na Mungu awabariki sana sana. Asante sana MC. Asanteni sana wazazi, karibuni Dodoma. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunamshukuru binti yenu Jessica, anaishi vizuri na watu, ndio maana mnaona hivyo. Angekuwa anaishi vibaya haya yote yangetokea. Kwa hiyo tunakushukuru sana Jessica. Asante pia kwa ajili ya kumlea mtoto wenu Mwanjisi Kiteo. Lazima nimalizie. Natamani tumpe kabisa zawadi binti yetu kama kamati, tumalize, si ndio? Ehe. Basi tunaomba mziki alafu ashuke kidogo hapa. Alafu nitamshika mkono nimpeleke maeneo yote yenye zawadi ambazo tumeziandaa kama kamati.
Moyo furahi, Mungu amekutendea. Moyo imba, imba, moyo imba, Mungu amekutendea.
Asante DJ.
Sasa tunaanza na chumbani. Twende mwanangu nikupeleke.
Moyo furahi.
Hiki ni kitanda, zawadi ambayo kama kamati tumekuandalia mwanangu. Kitanda kipya kabisa na godoro na mashuka na mto. Sio natandika vizuri? Unatandika hivi hivi. Viwe vizuri hivi hivi, si ndio? Asante sana. Hiyo zawadi ya kwanza chumbani kwenye master bedroom. Twende mwanangu. Tumemwandalia pia binti yetu kabati hili ambalo atakuwa anaweka nguo. Utapanga suti za baba hapa na nguo zingine utaweka hapa, zingine utaweka huku, vitu vingine vile vidogo vidogo utaviweka kwenye madroa hapa mwanangu. Sawa? Hii ndio zawadi ambayo tunatamani na tumeipata kwa ajili ya kwako wewe. Mungu akubariki sana. Asante sana. Twende. Tunatoka chumbani. Twende. DJ hauna mziki.
Oh, moyo furahi, furahi, oh moyo furahi, Mungu amekutendea. Oh moyo imba.
Uweke vyombo vyako vizuri kabisa kama mnavyoliona. Tatu hiyo kabisa mpaka hapa. Miko miko na nini na nini unaweka huko chini. Amen. Asante sana. Utapanga vizuri vitu vyako vyote. Haya, tunasogea hapa. Kamati imekuandalia vyote hivi pia. Tumekuandalia kila chombo. Kwanza akifika mume wako sasa unammenyea kidogo angalau nini? Epo. Alafu njoo unipe kisosi. Unamenya kidogo hapo, hapo kuna kisu, kuna sahani hapo, kuna visu viko hapa mwanangu.
Kila kitu unamwandalia vizuri mume wako. Usikubali mume wako akaondoka bila kula asubuhi. Lazima ale kitu ndio atoke. Huwezi kujua kule kuna nini. Sawa mwanangu. Hivi vyote mpaka huku chini kamati imekuandalia. Amen. Nimemaliza.
Asante. Epi mchungaji amesema umenyee. Mimi mchungaji eh?
Hapana.
Basi. Basi. DJ Ruiz. Tunakuja na vigelegele vyetu. Asante kamati, Mungu awabariki vya mwilini na rohoni. Ninaomba niwaruhusu sasa mkaendelee na majukumu mengine.
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika.
Wenye mapenzi mema, naomba nisikie vigelegele vyenu.
Bwana, wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Haleluya. Ninataka Baba, msingi wangu, jiwe langu, jiwe langu, nakutamani sana.
Karibuni sana katika usiku huu. Nimefurahi kuwaona. Naomba nianze.
Epi, naomba rudia tena, rudia tena, rudia tena, sijasikia sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Naomba nianze na mama yangu kipenzi, Mama Margaret. Naomba usimame. Amina. Anayemfuatia ni dada, lakini ni mama. Bila yeye sidhani kama ningefika hapa. Anayemfuatia ni dada yangu pia kipenzi, lakini pia ni mama yangu wa ubatizo, Dada Stella, karibu. Anayemfuatia ni dada yangu mwingine anaitwa Dada Welu, naomba asimame. Ni wifi yangu kipenzi, ameingia leo Dodoma, naomba asimame, akiambatana na dada yangu mwingine kutoka Dar es Salaam. Nina mama wa kiroho, mama mchungaji Mwamini. Amina. Nisamee, naweza nikasahau. Nina ndugu zangu wengine, nadhani anaweza akawa yuko nje naye ameingia leo kutoka Dar es Salaam. Teresia, popote ulipo, Mungu akubariki. Ninapenda kutambua uwepo wa majirani wenzetu pale Area C, naomba wasimame. Majirani zetu wengine kutoka Nkuhungu. Nina wadogo zangu wakiambatana na Gladness, naomba apunge. Lakini pia kwenye huduma yangu nimefurahi kuona wenzangu Praise Team kutoka Nkuhungu, naomba msimame. Mpaka hapo naomba dada Jessica aje anisaidie waliobaki.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kuja. Nakosa neno zuri ila Mungu awabariki sana. Asanteni kwa muda wenu, asanteni kwa maombi, asanteni kwa michango, asanteni kwa kila kitu. Basi niendelee na utambulisho, na mimi naomba nianze na niendeleze kwa umuhimu. Napenda nimtambulishe wifi yangu kulingana na majukumu, lakini akaona afunge safari kutoka Dar kuja hapa.
Wifi Brigadier General Kambenga, naomba usimame. Akasema sherehe isipite bila kuja, ametoka Dar es Salaam. Mama pia mimi pia bila kumtambulisha sitojisikia amani. Mama yangu wa kiroho, mama mchungaji Mwamini, naomba upunge huko ulipo. Na napenda niwatambulishe baraza la wazee la Nkuhungu, wote naomba msimame. Napenda niwatambulishe wafanyakazi wenzangu kutoka NMB, naomba msimame. Napenda niwatambulishe wifi zangu wakiongozwa upande wa baba akiongoza na mama Uforo, naomba msimame. Napenda niwatambulishe, sioni na miwani nimevaa. Napenda niwatambulishe Three Sisters popote mlipo, naombeni mpunge.
Tena Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Yesu, Yesu, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Wazazi wote, kina mama wote, naomba makofi mengi na vigelegele. Tumesema watoto wetu watafundishwa na Bwana, na kweli anawafundisha. Mungu awabariki. Praise team. Au mna mwimbo mwingine tutawaita baadaye. DJ Otto. Asante, usiondoke mama, utapiga picha na wifi, hapo mama utapiga picha. Asante. Karibu hebu ukae Dr. Karibu.
Asante sana MC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hongera sana Happy kwa hatua hii kubwa ya ushindi, na wote tulioko hapa tunakutakia mema kabisa, lakini pia nimpongeze dada Jessica pia kwa kufikia pia hatua hii ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepewa kuzungumza kwa habari ya afya ya akili, na mimi ni daktari, ninafanyia pale hospitali ya afya ya akili Mirembe, na nimetamani tu kuzungumza kwa kifupi, nilipewa dakika chache, na nimetamani kuzungumza kwa habari ya kutunza afya yako ya akili. Kwa nini utunze afya yako ya akili? Kwa sababu afya ya akili ni mtaji wa ustawi wa maisha ya mtu katika maeneo yote. Kwa hiyo Happy, afya yako ya akili ikiwa njema, una uhakika kwamba familia yako, mume wako, ndoa yako, watoto wako watastawi vizuri kabisa. Kwa hiyo nitazungumza mambo machache ya kuzingatia ili kutunza afya yako ya akili na ili iweze kukuletea ustawi katika ndoa na familia. Naamini pia itakuwa msaada kwa wengine pia. Jambo la kwanza, hakikisha unaweza kuzihimili hisia zako. Jambo la kwanza kabisa, jifunze kuzihimili hisia zako. Wakati mwingine unaweza ukakwazwa, wakati mwingine unaweza ukawa kwenye nyakati ambazo hauko na hisia ambazo ziko stable. Kwa hiyo jambo lolote dogo linaweza kukufanya ukawa na mihemko ya kihisia, na katika kuwa na mihemko ya kihisia ukajikuta pengine unamjibu vibaya mister, na hiyo ikasababisha migogoro mingine. Lakini pale ambapo utaweza kuzihimili hisia zako, ukaweza kuhimili mihemko, basi akili yako itakuwa vizuri kabisa na utaweza kuhakikisha ndoa yako inakaa vizuri. Wakati mwingine kaa katika utulivu. Ukikaa katika utulivu pia itakusaidia wewe kukupa uwezo wa kuhimili hisia zako. Unapokaa katika utulivu, unajipa nafasi, unajipa muda wa kutulia, wa kushuka, wa kushusha hasira, wa kushusha miemko, na hivyo basi unapata wakati mzuri wa kuweza kujua jibu gani na uamuzi gani ambao ni sahihi. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11, neno la Mungu linasema mwanamke na ajifunze Katika utulivu, akitii kwa kila namna. Mwanamke na ajifunze katika utulivu. Utulivu utakusababishia wewe kuweza kuhimili hisia za aina yoyote na kukuepusha kuchukua maamuzi au kuwa na mihemko ambayo itaweza kuleta migogoro katika familia. Lakini pia Mithali 15 sura ya kwanza neno la Mungu linasema jawabu la upole hugeuza hasira. Unapokuwa katika utulivu utakuwa mpole na utaweza kuigeuza hasira. Hata kama mister amekuja amekwazwa ofisini, amekwazwa njiani, barabarani, au wewe umefanya jambo lolote limemkwaza likainua hasira yake, pale ambapo utakuwa mpole, utakaposhuka, neno la Mungu linasema jawabu la upole, upole huigeuza hasira. Kwa hiyo hebu jifunze kuhimili hisia zako kwa namna yoyote. Hisia za hasira hasa hasa huchochea magomvi kwenye familia na hivyo basi kuweza kusambaratisha au kushusha ustawi wa familia. Jambo la pili, tafuta suluhu ya tatizo. Katika maisha ya mwanadamu tunakutana na changamoto mbalimbali, na mojawapo ya eneo la afya ya akili ni namna ambavyo unapambana na changamoto ambazo unakutana nazo. Na katika ndoa pia sio kila siku itakuwa mteremko.
Wanyakyusa, sijasikia vigelegele vyenu. Wewe. Asante. Asante dokta. Dokta, kabla sijakupa maiki, kuna vitu huwa mnatutisha mnapotuulizaga. Kwanza unacheki kompyuta, afu unatuuliza umekuja na nani? Unataka kufa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wamama. Wamama, mimi naona kama mmepooza, sijui. Hatujapona. Dr. Sana ametuambia tufurahi, tupone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wamama. Haleluya. Vigelegele vingi kwa Happy. Mngepata wapi mtoko kama sio Happy? Makabati mngefungua saa ngapi? Basi Happy ametupa nafasi sisi akina mama. Asante sana MC. MC, kuna madokta wa aina nyingi. Bahati nzuri sio mbaya. Mimi sio dokta kama Dr. Sara. Mimi dokta wa kusomea. Mimi ni daktari wa uchumi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hatuna muda rafiki sana, lakini kwa nafasi hii fupi tunazungumza na Happy, lakini tunazungumza na sisi. Tunazungumza na nafsi zetu, tunajikumbusha. Nina furaha kwanza nilipata nafasi nzuri ya kukaa na Happy zaidi ya masaa 6. Kwa hiyo somo langu litakuwa fupi sana maana yote nilishaongea. Na leo sizungumzii uchumi wala uchumi utazungumzwa, lakini mimi nazungumza neno la Mungu. Na ninazungumza kwa Happy kama mke, atakuwa ni mke tayari. Hiyo tunasubiri kibali tu kwa Bwana cha kumalizia katika kumtumikia Kristo kwenye ndoa yake. Happy kama mke, na ni kwa namna gani Happy anamtumikia Kristo kwenye ndoa yake. Mke Mkristo ni nani? Happy, mke wa Mkristo, mke ambaye ni Mkristo na anayemtumikia Kristo na amempa Mungu vipaumbele na ameweka mipango yake yote kwa Mungu. Dr. Sara ametufundisha habari ya akili, lakini akili bila Mungu haiwezi kuwepo. Lazima utulivu, furaha vitokane na Bwana. Hebu umemchagua Kristo na umemchagua Mungu ili kufanya kazi yako. Kwa hiyo tunategemea kazi yako wewe katika ndoa yako ni kumfurahisha Mungu. Mungu amekupa nafasi ya kwenda kwa mume wako mtarajiwa, mume wako. Huwezi kuwa mke sawasawa ambaye ni Mkristo ambaye unahudumu kanisani kama umfurahishi Mungu. Kwa hiyo umefanya chaguo sahihi.
Ungeweza kukataa. Mabinti wengi siku hizi wanakataa, oh mi bado, oh mi subiri, oh mi nijipange. Lakini wewe Mungu alipokutuma kwenda kwa Isaac au mume wako, huku sita, ulikubali. Na ndicho Mungu anachotaka. Hata kwenye neno letu kwenye Mwanzo tunaona Mungu alipomuumba Adamu alimtafutia mtu wa kufanana naye atakayeweza kuishi naye, ambaye ni msaidizi, ambaye alikuja kwa ajili ya kukamilisha furaha. Lakini ile furaha mwisho siku ni ya Mungu. Kwa hiyo hapo utakakozunguka kote, furaha ni ya Mungu. Maisha utakayo unafanya yote, Mungu anatakiwa kufurahi kwa maisha yako, kwa ndoa yako, kule unakokwenda. Kwa hiyo simama na Mungu. Mungu anasema nini juu ya sisi wake kwenye kutumika naye? Tumeambiwa tuwe watii. Tumeambiwa tuwe watii. Kwa hiyo mimi najikita hapo hapo kwenye utii. Utakapomtii Mungu kwa lile alilokutuma, Mungu si amekutuma uende kule ukafanye kazi yake. Kwa utakapomtii Mungu kwenye kutenda kazi aliyokutuma, kazi yako imeisha. Na utakapokwenda mbinguni wewe na mwenzako mtakwenda mkiwa salama, kwa sababu umefanya kazi ambayo Mungu amekutuma na umeifanya kwa uaminifu. Kuna maneno mengi nimesha kuandalia andiko lako na lipo, na katika andiko hilo kuna mistari mingi sana, lakini nakusomea Wakolosai 3:18 inayosema ninyi wake watiini waume zenu kama inavyopasa katika Bwana, wala kusema kama inavyopasa pale pembeni kwa majirani. Unamtii Mungu kama inavyompasa Bwana, na ndio unayozungumza awali, kumfurahisha Bwana. Unapomfurahisha, unapotii, na maana ndio umetenda lile alilokutuma Mungu. Na neno hili limerudia kwenye maandiko matatu. Nimesoma Wakolosai, liko Petro wa kwanza 3:1-6, limeeleza vizuri kabisa watiini waume zenu hata wakiwa na upungufu au hawalielewi neno, watalielewa neno kupitia wewe kusimama kwenye nafasi yako sawa sawa. Lakini pia liko kwenye Waefeso 5, wake watii waume zenu kama mlivyomtii Bwana. Kwa hiyo linarudi kule kule, happy mtii mume kama unavyomtii Bwana. Lakini kutii ni nini? Unajua kutii tunafikiriaga tu njoo, nenda, katisha, pita, leta. Hapana. Kutii maana yake ni kujiachilia. Sawa? Unajiachilia kwa Bwana. Kina mama tujiachilie. Sisi tunafikiri kutii tu ni baba amesema lete sahani, fanya haraka, usiende, na mama na baba anaenda kwenda kwenye usiende. Unapobaki unafikiri ndio umetii. Hapana, pale umekubali tu. Lakini kutii ni kujiachilia, kujiweka sawa, kusimama kwenye nafasi yako, kutimiza majukumu yako. Amezungumza Dr. Sara hapa vizuri. Unaposimama kwa upole, unapokuwa mtulivu, unaposimama kutekeleza jukumu lako kama Happy, umeamka tangu asubuhi, mimi kama mama nafanya nini? Ule ndio utii, umejiachilia. Unapotimiza yakatimia, hata yule asiyelijua neno ataanza kuona, mbona kama anakwenda kinyume? Mbona kama Happy anafanya hivi, mimi nafanya hivi? Hata nikimjaribu Happy kumfanyia hivi, Happy wala arudishia, anafanya vya kwake vile alivyotumwa na Bwana. Hata nikifanya vurugu zangu hivi, Happy arudishia, anafanya vile Bwana alimwambia. Kwa sababu amesimama vizuri na Kristo. Na unapomtii Mungu, huwezi kumtii kama neno haliko ndani. Neno la Mungu. Leo najua kati ya silaha ambazo utapewa ni silaha ya neno la Mungu. Neno la Mungu. Na ninajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Sidhani kama unatuimbia tu pale bila kuwa umejiandaa. Najua unatuimbia ukiwa umejiandaa. Kwa hiyo nakusii, kujiachilia kwa Bwana ni kusimama kwenye makusudi ya Bwana. Na Mungu ametupa kanuni, ni kusimama kwenye kanuni za Bwana. Mungu anatangulia, mengine yanafuata. Yote tutakayoyaona katika ulimwengu yatafuata utakaposimama na Bwana, lakini pia umetii yale ambayo Mungu amekufundisha. Sasa Happy, wewe ukitii utapata faida gani? Unasema oh, mimi sasa hapa mnavyoniambia hivi kama mnanionea. Kina mama wetu tunaona vile tunaonea, kama vile tumelazimishwa, kama vile sasa tumefanyaje sijui. Happy, utakapotii upendo utaongezeka tu. Utakapoambiwa jambo ukafanya, unafikiri upendo hautakuja? Utakuja. Atakapokukosea ameomba msamaha ukamsamehe, maisha yakaendelea, unafikiri upendo hautakuja? Utakuja. Ukiamka ukitimiza majukumu yako, unafikiri hapo wewe upendo utakuja? Utakuwepo. Kwa upendo utakuwepo. Alafu hautapoa. Upendo utakuwa mpya kila siku. Mseme tuambie leo tunajifunza mambo mapya. Hata upendo utakuwa mpya kila siku. Tuko hamna kuzoeana. Maana kuna maisha yamefikia watu tumeshafikia kuzoeana. Kwamba bwana utakikuta hapo, utajua mwenyewe, shati liko kule mimi sielewi, Sijui socks iko mtaa gani, mimi sijui, lakini utakapokuwa umejiachilia kila siku utakuwa unakumbuka jukumu langu ni kuweka sawa hiki, jukumu langu ni kufanya hivi, jukumu langu ni kuhakikisha hivi. Na yule bwana ni smart. Sasa epi tunategemea ule smart sisi tuendelee kuona. Yule bwana ni mtumishi wa Mungu, tunategemea sisi mahubiri yasikauke. Hayawezi kukauka kama wewe utakuwa umekaa sawa, kwa sababu upendo hautapoa. Kwa sababu anapotoka kutuhubiria alafu anarudi huko happy, wewe umeharibu, hata kile kilichoko ndani kinaondoka, unakuwa umetengeneza mlango. Wakati wewe unajua wewe ni mlinzi, wewe unajua umekuwa ni mtii kwa Bwana, umejua wewe umetumwa kufanya kazi yako. Kwa hiyo Happy, hakikisha unaifanya kazi yako ya utii kama neno linavyosema. Happy anatakiwa kusoma neno la Mungu kila inapoitwa leo, hata kama ni mstari mmoja. Happy awe na mstari wake wa mwaka. Happy awe na mstari wake wa kusimamia. Happy awe na patano lake na agano lake na Mungu anapoanza mwanzo wa mwaka. Huwezi kufanya hivi kama neno la Mungu halijakaa ndani. Kwa hiyo sijui nafanyaje, bahati mbaya maana nilitokea hapo kwenye majukumu, lakini nina kitu kidogo tu nitamani nimpe Happy, kimefuatwa kwenye gari aliko mbaliko hapo, kama kifaa atakachokitumia wakati akipitia neno lake la Mungu na wakati akitaka kujikumbusha namna gani akae sawasawa na Bwana, maana ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Oh, namuona Yesu yuko hapa. Oh, namuona Baba yuko hapa.
Asante DJ. Wakati tuna Asante Dokta. Asante Dokta. Mziki wanasema ulianziaga Songea.
Ulianzia South Africa DJ. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, nina hiki kitabu kidogo kimeandika kariri mistari ya Biblia. Kwa hiyo Happy atakapokuwa anasoma mistari yake, ule utakaompendeza Roho Mtakatifu atakamwambia shindilia hapo hapo. Ndio jambo limetokea, shindilia hapo hapo. Anaweka kamstari kake hapa ili kesho hawezi kukarudia. Kwa hiyo kitabu hiki kitamfaa Happy, kimeandika kariri mistari ya Biblia. Haleluya, haleluya. Lakini nampa na peni, highlighter. Sasa atakaririje mstari ule? Ile Biblia nitaikagua, nitakiwa iwe chafu, kwamba tuhakikishe amesoma. Kwa hiyo highlighter huko atakuwa anaandika, lakini ana hii highlighter ya kuweka alama kwenye Biblia ili tuhakikishe Biblia binti yetu nitapita mimi, nitapita pita, dada nipo. Bado nipo sana. Bwana Yesu akutunze.
Asante DJ. Dokta, sauti kwako. Basi nimemaliza. Naomba tuje tumtoe dokta. Naomba tuje tumtoe dokta.
Kuna jambo Mungu anaweza.
Asante DJ. Asante sana. Mchungaji karibu. Kwanza sisi tumefurahi kukuona. Mchungaji wa Dodoma kaja akakupokea. Tumefurahi sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Joyce Mwakalasia. Mambo mengi tumesikia hapa yamezungumzwa na watumishi. Naomba nizungumze machache. Mambo ambayo Mungu anayachukia katika maisha ya mtu. Lakini kipekee leo nazungumza na wamama na mabinti tulioko hapa kwamba kuna mambo ambayo Mungu hataki kuyaona katika maisha yetu. Ameandika katika Biblia kwamba kuna mambo 6 anayachukia, naam, mambo 7 Mungu anayachukia. Mithali 6:16 mpaka 19. Mambo ambayo Mungu anasema anayachukia, cha kwanza, macho ya kiburi. Imeandikwa katika hiyo Mithali. Ukienda kusoma utakapokuwa nyumbani utakutana. Unasema Mungu anachukia macho ya kiburi.
Macho yanaongea. Happy, unapoenda kwenye maisha yako ya ndoa, na sisi wengine wa mama tulioko hapa, hebu tujifunze kuyatumia macho. Macho yanaweza akawa kiburi, lakini macho yanaweza yakaongea lugha nzuri. Macho yanaweza yakapata ushahidi wa kweli. Akikwambia kitu nimefanya 1 2 3, mtazame machoni. Utakapomwangalia kwenye macho utapata majibu, amefanya kweli au hajafanya. Haleluya. Wamama tujifunze kutumia macho. Macho yanaongea vizuri. Haleluya. Jambo lingine la pili ni ulimi wa uongo, jambo ambalo Mungu hapendi kulisikia katika maisha ya ndoa unaoenda kuolewa. Happy. Na sisi wamama wengine tulioko kwenye ndoa na mabinti wengine ambao tunatamani kuingia kwenye ndoa, ulimi wa uongo. Ulimi wa uongo ni kitu kibaya. Na Biblia inaendelea kufafanua kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinatia unajisi katika mwili mzima. Kwa hiyo Mungu anasema hapendi ulimi wa uongo. Jambo la tatu, mikono imwagayo damu. Mikono tumepewa ifanye kazi ya kumbariki Mungu, kumpigia Mungu makofi, kufanya kazi za mafanikio, kufanya kazi za kumtumikia Mungu. Ni mwimbaji, unatumia mikono, unatumia sauti, unatumia mwili, lakini especially mikono inafanya kazi ya kumtukuza Mungu, sio kumwaga damu, sio kufanya uharibifu. Unapata jibu wewe mwingine, una mikono yako unaitumia kwa kitu gani? Sio kwa ajili ya wizi wala kwa ajili ya kitu kingine kibaya. Mungu hapendi mikono imwagayo damu. Tunasikia mauaji, mtu ameua watoto wa mwenzake watatu, ameua mume, ametumia mikono. Ndio maana Mungu akasema hapendi kuona mikono inayomwaga damu. Jambo la nne, moyo uwazao mambo mabaya. Moyo unaowaza mambo mabaya Mungu hapendi kuona. Tumemsikia daktari hapa vitu vingi sana ambavyo ameviongea, lakini mengi sana ukiyahifadhi moyoni mambo yasiyofaa, unasababisha matatizo ya akili, unasababisha msongo wa mawazo, unasababisha tatizo. Sisi tunaofanya huduma ya kufunguliwa, mojawapo ya sababu ambayo inafanya watu wawe kwenye vifungo ni mawazo mabaya. Mawazo mabaya kuyahifadhi ndani ya moyo bila kupata ufumbuzi, bila kulia mbele za Mungu. Happy, ninakuombea usiwe na moyo uwazao mambo mabaya. Na sehemu nyingine Biblia ikasema linda sana moyo wako, linda sana moyo wako. Ndoa ni nzuri, ndoa ni amani, ndoa ni furaha, lakini kuna wakati mwingine inaweza ikaingia maumivu, yanaweza ikaingia matatizo katika moyo. Usiyahifadhi kwenye moyo. Biblia inasema linda moyo wako, na Mungu huyo huyo anasema hapendi kuona moyo unaowaza mambo mabaya. Usiyahifadhi mambo mabaya ndani ya moyo wako. Lia kwenye msalaba, Yesu atakusaidia. Miguu kukimbilia uovu, miguu kukimbilia uovu, mambo mabaya yasiyofaa mbele za Mungu ndio unakuwa mwepesi kuyafanya. Yale ambayo ni mazuri ya kumtukuza Mungu unakuwa mzito. Mungu anasema hapendi. Anapenda miguu inayokimbilia kanisani. Wewe ni mtumishi, unaolewa na mtumishi, basi miguu yako iongozwe na Bwana kama Biblia inavyosema. Mungu akakusaidie, Mungu akakutie nguvu, kwa sababu anasema hapendi kuona miguu inayokimbilia uovu. Na uovu, wapendwa, ni dhambi ambazo ziko kwenye ukoo, ziko kwenye maisha ya mtu, dhambi ambazo zimezoeleka katika jamii. Yaani imekuwa kawaida. Huyu alikuwa mzinzi, basi na yeye mzinzi, na yeye mzinzi, na mtoto na mjukuu na nani na nani. Huyu ni mlevi, huyu ni mlevi. Ile dhambi inakuwa ni uovu kwa sababu ni endelevu kwenye ukoo, kwenye familia. Kwa hiyo maana yake unachokifanya kuna mahali kilikoanzia. Kilianza kwa bibi, kilianza kwa mjomba, kilianza kwa babu. Lazima ukikatae. Yesu yupo kutusaidia.
Haleluya! Kwa sababu Mungu anasema miguu inayokimbilia uovu, manake inayorudia dhambi, inajirudia, inajirudia, inajirudia. Mungu amesema leo, sema mbele za Yesu, nenda msalabani, kalie madhabahuni, katoe sadaka, kamwambie Mungu, hili jambo limenizidi uwezo, mimi ni mwanadamu. Umesema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, ninakuja Bwana Yesu, ninatua mzigo huu, ili miguu yako isikimbilie uovu. Shahidi wa uongo, shahidi wa uongo, hilo ni jambo la sita. Mambo ambayo Mungu hapendi kuyasikia, hapendi kuyaona katika maisha ya mwanamke, katika maisha yako Happy. Jina lako tu lenyewe Happy, manake wewe ni mleta furaha. Watu wapate furaha kutoka kwako, watu wasikukimbie wewe, watu wakimbilie kwako na wapone, wakimbilie kwako wafurahi, wapate uponyaji katika maisha yao. Shahidi wa uongo, kushuhudia mambo ambayo siyo ya kweli, kuwa mwepesi kusema uongo ni mbaya. Mungu anachukia, anasema hapendi, hapendi kuona uongo, hapendi kuona mwanamke unasema uongo. Jambo la saba, kupanda fitina kati ya ndugu. Mabinti waolewe. Hakuna mzazi asiyetaka mtoto wake aolewe, wapendwa. Ni furaha sana kuona binti anaolewa. Kwa hiyo kama uko mama, uko binti unataka kuolewa, nyosha mkono tuseme kitu. Mungu yupo hapa, atafanya. Happy ni lango, anafungua mlango, wengine wataingia. Haleluya! Nyosha mkono hapo ulipo, alafu naomba. Wanasema waje hapa, waje hapa, kwa sababu ni madhabahuni. Hapa ni madhabahu, yupo mtumishi wa Mungu Happy. Njoo hapa tuje tumwambie Mungu kitu. Kuolewa ni kuzuri wapendwa, usisikie. Haleluya. Changamka basi kama vijana. Basi unaona mabinti wazuri namna hii alafu asipate waume kwa nini? Mungu anasema tukiomba kwa imani anajibu. Amen. Kwa naomba kuwa na imani. Achana na kwamba kwetu hakuna anayeolewa ndoa za kanisani. Sijawahi kuona kwenye familia yetu au kwenye ukoo wetu. Wewe ndio wa kwanza. Kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kufanyia muujiza. Mungu anaenda kukupa mume mwema kutoka kwa Bwana. Achana na wale wengine wa pembeni. Tuko pamoja mabinti wazuri. Mungu anawapenda. Wengi hapa mnamtumikia Mungu, lakini heshima yenu ya utumishi imepungua kwa sababu ya kutokuolewa. Na Mungu anaenda kuwapa majibu. Amesikia kilio chenu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya Happy. Asante kwa ajili ya mabinti wengine wote walioko hapa. Wamekuja mbele zako Mtakatifu Mungu wa Israeli, kwa sababu wanajua kwako ndiko kwenye majibu, kwako Mungu ndiko kwenye mume mwema anayetoka kwako. Maana ndivyo ulivyosema kwamba si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Katika jina la Yesu wa Nazareti, hawa mabinti ni wasaidizi wa wanaume wazuri ambao wako mahali fulani, wanaomba, wanafunga, wanakutafuta Mungu uso wako ili uonekanie, uwape wanawake watumishi. Na hawa mabinti ni watumishi, e Bwana. Sikia leo hii tuko mbele zako Mtakatifu, katika jina la Yesu, kila mmoja ukampe mume mwema. Majira kama haya, e Mungu, mwakani tupate shuhuda mbalimbali ya kwamba Bwana amefanya. Wakati wa kitchen party ya Happy, Mungu amenijibu na mimi, Mungu amenitendea na mimi. Ninaomba e Mungu unayesikia kuomba, Mungu unayejibu kwa moto, kawatembelee hawa mabinti, kawape majibu e Bwana, kawafute machozi wazazi wao, kawafute machozi wazazi wao e Bwana, Ili Mungu na wao wajue kwamba kuozesha ni raha, kuozesha ni furaha, kuozesha ni amani. Katika jina la Yesu tunaenda kinyume na vizuizi, tunaenda kinyume na laana na kila mpango wa shetani wa kuwanenea mabaya hawa mabinti. Ninafuta kila maneno waliotamkiwa kwamba hawataolewa. Ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba ee Bwana, mlango uliofunguka kwa Happy ufunguke pia kwa hawa mabinti, wapate mume mwema kwa ajili ya utukufu wako ee Bwana. Kila mmoja aseme amen. Amen. Mungu awabariki. Pokeeni kwa jina la Yesu.
Wanyakyusa tunakuja na kigelegele. Asante DJ. Tupite hivi kwa wageni waliko, karibuni. Wageni waalikwa, karibuni. Wanafamilia tunasimama. Asante DJ. Naomba nisikie vigelegele vyenu. Asante DJ.
Maelekezo, alafu epi unasimama mwenyewe, unakamata kisu, unanyanyua juu, unapiga alama ya msalaba. Haya, kamata kisu, piga alama ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu hakika wewe ni Ebeneza, nimekuona ukinihudumia. Wamama wazuri, natamani nisikie vigelegele vyenu.
Done so much for me. I cannot. Sababu ya kusimama mbele za watu kwa ujasiri.
Wapi vigelegele vyenu?
Nisiseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi wewe ulivyonisitiri, na kama ungeniacha mimi nisingeweza, ningeliangamia, angamia. Kwa neema yako nimeweza.
Sijasikia vigelegele Wazaramo. Aha, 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 aha.
Oh, nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Oh, nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Nimekuja kusema asante. Mimi nimekuja kusema
Sijasikia vigelegele vyenu.
Nyumbani, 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 nimepakumbuka nyumbani, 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 nimepakumbuka nyumbani, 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 nimepakumbuka nyumbani, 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 nimepakumbuka nyumbani.
Tunapokea.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda. Kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda. Kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita
Asante DJ. Kuna akili sasa hivi sasa kawamiminie familia. Familia ni muiteni mama, njoo tumiminie huko. Kama Majaliwa alivyokuwa. Nenda kawamiminie mamangu. Rehema uje umchukue bibi. DJ. Kina mama mbona vigelegele hamna jamani? Hey, cheers! Cheers hii tamka jina ya binti yetu Happy. Sasa unazunguka. Usitulie, zunguka mkomeshe jirani yako. Hey, cheers! We. Cheers hii tamka neno la baraka, Mungu amjalie. Zunguka tena. Cheers hii sasa mwangalie jirani yako na kisokolo kunywa yuko salama. Ugonge naye cheers. Familia tunatoka twende tukagonge na wageni waliko, familia bwana harusi na nyie tunatoka. Wageni waliko usibaki kwenye kiti. Semi. Twende sasa. Wewe DJ Heri. Nyata. Mwendo wa madaha. Kina mama, unajua hapa ndio unasema jamani Nyanzige anajua kucheza. Kwa sababu huwezi kwenda kwenye kioo ukaanza upendo. Utakuwa na afya ya akili. Hapa sasa ndo kuonyeshana. Uongo kweli? Furaha tunaanza sisi wenyewe, afu wenzetu wanatusaidia. Mshike wacha jirani yako. Unanyanyua zawadi juu. Twende tumsikie Mungu wetu. Wamama wazuri, naomba nisikie vigelegele vyetu. Nyanyua juu, mshike jirani yako. Sijasikia vigelegele. Asante DJ. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wengine huwa kwetu hatuwezi. Asante. Kwani vigelegele vya biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, raha karaha. Saa nyingine tusio tunasubiri tu kitchen party, tutakutana tu mama wa Nkuhungu wa Area C, tutafanya kitu. Hakuna mtu ataenda Milembe, tutakuwa tunapita tu kwenda Milembe pi. Yaani tunaenda Milembe tunapita toka tutaenda Kikuyu. Unarudi. Yaani ukienda unaenda kutibiwa homa. Sio tunawasumbua kina Dr. Sara. Basi ni wakati mzuri sasa tunakwenda kumpongeza binti yetu. Tutaanza na sanduku la mama. Wakati huo baada ya sanduku la mama, brigadia wewe utapata, alafu madada, kisha wageni walikwa wote. Wageni walikwa, ninajua tunampenda sana Happy. Ninaomba kwa unyenyekevu sana zawadi zote ziishie mezani. Hilo la kwanza. La pili, tunatamani sana tumkumbatie Happy. Tuko watu 100 zaidi na 200 na pointi. Kila mtu akamkumbatia, kila mtu ana perfume yake. Happy bado ana safari ndefu, ana send off, ana harusi. Atachoka, atachoka sana. Bibi harusi kachoka. Kumbe kila mtu maana kila mtu amkumbatia na manguvu yake. Kuna siku moja bibi harusi mmoja akasema jamani tusimkumbatie, akatokea anakotokea. Bibi harusi watu maskini kavikwa kiwigi, ndani ana vitunguu saumu, kiwigi kule, wakaanza kucheka. Kwa hiyo MC tangia hapo tukasema marufuku kumkumbatia bibi harusi. Utamkumbatia nyumbani hivyo akiwa hana nguo za shule. Happy atakaye kukumbatia niambie. Naomba nimwalishe sasa mama. Baada ya mama brigadia unajiandaa, madada pia tunajiandaa.
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Asante mama, una maneno. Karibu.
Asante sana MC. Pekee kabisa namshukuru Mungu sana sana sana, hasa kwa ajili ya Wanadodoma na wageni wote waliokuja kwa ajili ya Happy. Kwa kweli mmetuunga mkono na Mungu awabariki sana sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, maanake mengi yameshazungumzwa, lakini kama mama sina budi nizungumze labda moja mawili. Happy mwanangu, kwa kweli umetuheshimisha sana katika familia yetu. Kwa hiyo naomba unakoenda kule ukawe balozi mzuri kama maneno yote yalivyozungumzwa ya Mungu na watumishi wa Mungu na wengine wote walivyozungumza. Ukawa balozi mzuri, uendeleza yale mazuri yote uliyoyafanya pale nyumbani. Ukawe mpole, mcha Mungu. Kwa tunasoma Biblia asubuhi na jioni, mnakaa tunatafakari neno. Endeleza yale Mungu anayosema, kwa sababu neno la Mungu linasema neno ni taa la miguu, ni taa na mwanga wa maisha yako. Kwa hiyo kila unapopiga hatua itakuangazia katika maisha yako, katika baraka zako, katika kila kitu unachokifanya. Uwe ni mtu wa upendo. Na kitu kikubwa ninachoomba, maneno kama mawili hivi yameshazungumzwa, lakini nasema tu neno samahani kama walivyosema lina nguvu sana, na neno asante. Shukuru kwa kila kitu unachopewa. Neno asante na upendo. Nakutakia kila la heri katika maisha yako. Alafu pia kabla sijafunga, kwa sababu nimetaja neno la Mungu, na kukabidhi hii iwe mwanga wa maisha yako.
Wakina mama wote naomba vigelegele kwa mama.
Miezi 9 Mungu sijui lolote, ila mama wewe waniongelesha.
Hapa ndipo penye raha. Hapa, hapa ndipo penye raha. Hapa,
Elewa. Mimi huku na T. Sijui brigadia anasema nini, naona tu Happy analia. Naomba vigelegele huko. Najua mmeelewa, naomba vigelegele. Anawezaje kunyamaza? Asante. Brigadia, watu wanauliza amemfinya mtoto. Sasa hajamfinya, kampa zawadi. Jamani, naomba makofi mengi na vigelegele vingi.
Kushinda ni kawaida yetu.
Twende sasa. Naomba makofi. Asante DJ.
Salamu alaikum. Wifi yangu ni machozi ya furaha. Amefurahi. Kwa hiyo sio kwamba labda nimemfanya chochote, lakini ni upendo tu. Mimi labda
Yaani brigadia, chochote kile kizawadi ndio chochote chako.
nimempa zawadi ndogo sana kama wifi zake, lakini tunamshukuru pia na tunamtakia kila laheri katika maisha ya ndoa anayoenda kuianzisha. Iwe ni ndoa ya baraka tele, mwanzo mwisho. Hongera sana wifi yangu. Asante.
Asante, ninaomba makofi mengi tena na vigelegele. DJ wakati anatoa. Asante DJ.
Mdogo wetu Happy, umepewa vitu vingi sana, lakini siku hizi tunakwenda kizungu. Mambo ya kupasha kwenye masufuria hatutaki. Majiko sijui sawa, jiko umeme wakati mwingine umekatika, gesi imeisha, bahati mbaya utapasha kidogo kwenye jiko la mkaa, lakini kwa nini ujichoshe eh? Teknolojia siku hizi tumekupa hiyo microwave. Kwa hiyo utakuwa unapasha vitu vyako, lakini pia tumekununulia sufuria hizo hapo za kisasa kabisa. Kazi kwako.
Asante. Hebu na dada mmoja naye aongee.
Dada mkubwa nadhani amemaliza kila kitu.
Asante sana.
Asante, Mungu awabariki sana madada. Asante. Wow. Asante jamani, kuolewa saizi raha. Zamani nakwambia bibi anakuja na chungu, shangazi na kidumu. Yaani unaanza kuziangalia zawadi kuanzia kule, sema Mungu wangu. Hivi hakuna hata zawadi ya sahani ya udongo hapa.
Nimeuona mkono wako na sasa ninasema wewe ndiye Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ndiye Ebeneza.
Mahali nimefika
We, huyu namweza, nampa mic.
Bwana Yesu asifiwe. Happy mdogo wangu, nimekuzawadia jiko zuri la gesi. Nimekuzawadia jiko zuri la gesi, naamini wewe ni mpishi mzuri sana, sina shaka na wewe.
Lakini pia jiko hili ukilitumia vizuri litakuletea pesa. Litumie kupika keki, kupika chakula, kupika kila kitu. Mungu akubariki sana.
DJ mlete, ongeza kigelegele kwa dada. Asante. Wageni walikwa karibuni. Wageni walikwa karibuni. Wageni walikwa karibuni. Simama. Wazee wa baraza tunajiandaa. Wazee wa baraza tunasimama. Asante. Dagetu. Dada Getu. Getu. Dagetu. Asante DJ. Wazee wa baraza, ninatamani tunapotoa zawadi tunasimama nyuma ya Jessica pamoja na Happy, tunapata picha. Wazee wa baraza, wakati mnakwenda, mama wa Kilasa unajiandaa. Tunasimama nyuma yao. Tunasimama nyuma. Family friend mnasimama. G7 tunasimama. G7 tunasimama. Three sisters, three sisters mnajiandaa. Asante. Kama Udugu 6, Udugu 6 mnajiandaa. Asante DJ. Asante Praise Team. Wakati huo Jessica, naomba msiondoke. Tunatoa zawadi, tunasimama nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Happy, sisi dada zako tunajua umepewa vyote, lakini bila hili jamaa hakuna kitakachoiva. Kwa hiyo sisi tunakutakia kila la heri, na huu usiishe, ukawe unajaa kila siku na Mungu akakufanikishe. Amen.
Asante sana Three Sisters. Mmoja naona simuoni au ndo yuko mbele. Asante.
Anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Yesu amenitendea, huyu Yesu kweli anafanya,
Tunasimama nyuma tunapata picha. Udugu 6 mnajiandaa.
anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Oh, nina ushuhuda.
Nina sababu, nina sababu. Bwana, nina sababu Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Mama Rehema na Mama Angel.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa.
Asante madada wote kwanza. Madada mnaketi. Asante madada. Wonyo. Atakayelia anarudisha kitenge. Tuendelee. Mama karibu sasa.
Mighty God, hallowed be your name. Faithful God, you are worthy to receive all the praise, for you alone. You're the air that I breathe, the song that I sing.
Asante DJ.
You're the lover of my soul.
Bwana Yesu asifiwe. Dada, kuna zawadi moja imetoka mbali, lakini ikufikie. Nimeambiwa nikukabidhi na dada Karo, naomba uipokee. Wifi, nakuomba pia.
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life, the God Simama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawino. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko tuli nimetulia, wewe unagabaya. Hata wale wanaonionea usuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika, bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me, you got me where you got me, Papa.
Tukija tunasimama namna hii, tunasimama kwa leki.
Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa kama sifa nitakupa zaidi, ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa,
Asante mchungaji kutoka Dar, karibu.
sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu.
Asikae. Asante,
Believe it, say amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. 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 Everything you put your hand over, you never open doors. You stop no papers. Amen. Amen. Everything you put your hand over, you never open doors.
asante, asante.
You stop no papers.
Yaani Jessica, hii ungeikuta mimi chumbani kwangu. Na hivyo wageni wanaingia hawaelewi, basi kumbe kila sehemu inaenda kwenye sehemu yake. Basi tuwashukuru sana.
Baba shuka leo.
Ni harusi sasa.
Baba shusha moto.
Asante. Jessica, tunamaliza. Asante sana. Naomba sasa uende na mama, uende na mama. Asante. Sasa Happy, naomba niwaite ndugu zako. Ndugu zako, familia ya bwana harusi, karibuni. DJ walete hawa kucheza. Mama zetu tunasindikiza ndugu zetu. Tunatoa zawadi, tunasimama nyuma.
Asante DJ.
Habari za jioni tena. Kipekee ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kusanyiko hili. Asanteni kwa sababu mmeacha mambo mengi mengi mengi, lakini bado mkatukimbilia mimi na familia yangu. Mungu asiwapungukie, akaikumbuke sadaka ya muda mlioitoa na kila kitu kilichotolewa mahali hapa. Zaidi yoyote, tunaomba mkaendelee kutuombea kwa sababu huu sio mwisho wa safari hii. Tunawapenda na Mungu awabariki.
Wale wangambo wanauliza mmewezaje? Nashindwaje? Wale wangambo wanauliza mmevu,
Uonalo rahisi kwako, kwa mwingine ni gumu.
Sababu kamwe mapito yanatofautiana. Tutiane moyo sote, safari ni moja, sababu tunategemea watu wa baba moja, wa baba moja.
Asante, asante sana. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku hii njema ambayo ameifanya. Mungu awabariki sana. Nakosa maneno mazuri ya kuongea, lakini asanteni kwa upendo. Dodoma naweza nikasema ndugu zangu ndio nyinyi. Kila mmoja aliyekanyaga mguu wake hapa, kila mmoja aliyenipigia simu akasema Jessica, niko na wewe. Mungu awabariki sana. Asanteni, asanteni sana. Nawapenda.
Unajua kwa nini Jessica? Ni kwa sababu unaishi na watu wazuri. Asante watendaji, Mungu awabariki familia. Naomba niwarudishe watendaji, naomba kwa dakika moja, aliyetushonea nguo, tutamani tukujue na bei zako. Huko tuna hamu, ila najua sio fundi Juma. Ninawapenda, ninawajali. Ni wakati mzuri sasa tunakwenda kupata chakula, lakini pia tumemwona Mungu akituhudumia. Baada ya chakula tunatawanyika, tunatumia vyombo vya moto ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu. Mchungaji kutoka Dar es Salaam. Kwa nini nakuita mchungaji kutoka Dar es Salaam? Maana sherehe watu wakitoka Dar es Salaam wanatuchanganya. Shangazi wa Dar es Salaam ndo kasema. Lakini mchungaji wa Dar es Salaam huna mbwembwe. Mungu akubariki sana. Shangazi anakuja na mabegi 10, shangazi wa Dar es Salaam. Naomba msikilize shangazi wa Dar es Salaam, lakini mchungaji wa Dar es Salaam, Mungu akubariki. Naomba uje mwambie Mungu asante kwa sababu tumeanza na yeye, lakini kuna riski, lakini tutatawanyika. DJ mlete mchungaji. Wewe sasa. Asante DJ. Mchungaji wa Dodoma ameniambia kesho ibadani naye. Mama Sesi, nafikiri unasoma somo la kwanza.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, katika jina la Yesu, tuna kila sababu ya kukushukuru na kukutukuza kwa sababu umeanza nasi na umeendelea kuwepo katikati yetu. Na wakati huu ni wakati mzuri tunapoenda kushiriki chakula. Naomba Mungu ukibariki, ukitakase na kukiponya. Na pia tutakapotawanyika, Mungu tunahitaji ulinzi wako. Malaika zako wamzunguke kila mmoja, ukabariki vyombo tutakavyotumia vya usafiri. Tunakataa kila mpango wa adui, roho za visasi na malipizi havina nafasi katika jina la Yesu. Tunaomba ulinzi na pia tukakute amani yako Kristo imetawala kwenye nyumba zetu. Na kesho ni siku ya ibada, Mungu ukatuwezeshe tukaweze kushiriki sawasawa na unavyotuagiza. Asante Mfalme wa amani kwa ajili ya Happy. Endelea kusimama naye tukikataa madhaifu yote katika mwili wake pamoja na mwenzake. Tunaomba ulinzi, amani na baraka zako Mungu zikawe juu yao. Mlinde kila mmoja, bariki kila mmoja katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu uliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen.
Listen. Nina sababu ya kukusifu wewe, Nina sababu. Nina sababu.